Mpaka wa 22. Injili ya Yohana mlango wa 19. Injili ya Yohana mlango wa 19 mstari wa 16 mpaka wa 22. Injili ya Yohana mlango wa 19 mstari wa 16 mpaka wa 20. Na baadaye nitasoma katika kitabu cha Luka mlango wa 23. Lakini sasa nasoma Injili ya Yohana mlango wa 19 mstari wa 16 mpaka wa 22. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi ndipo alipomtia mkononi mwao ili Yesu asulubiwe, nao wakampokea Yesu. Akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati. Mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati. Naye Pilato akaandika anwani, akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa kwa herufi kubwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Naomba kurudia mstari wa 19, ni wa muhimu sana. Naye Pilato akaandika anwani. Naye Pilato akaandika anwani, akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Basi anwani hiyo waliisoma wengi katika Wayahudi, maana mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa, anwani iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani. Basi wakuu wa makuhani na Wayahudi, wakuu wa makuhani na Wayahudi wakamwambia Pilato, usiandike mfalme wa Wayahudi, bali ya kwamba yule aliyesema mimi ni mfalme wa Wayahudi. Usiandike mfalme wa Wayahudi, bali kwamba yule aliyesema mimi ni mfalme wa Wayahudi. Pilato akajibu, niliyoyaandika nimeyaandika, niliyoyaandika nimeyaandika. Naomba ufungue tena Biblia yako andiko la pili la Kwaresma hii, la Pasaka hii, Luka mlango wa 23. Luka mlango wa 23 mstari wa 39 mpaka wa 43. Luka mlango wa 23 mstari wa 39 mpaka wa 43. Luka 23 39 mpaka 43. Na mimi tena ninawasomea na nitangulia kusoma katika jina la Yesu. Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, au mmoja wa wahalifu aliyesulubiwa alimtukana akisema, Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi.
Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humuogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tumepokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amin nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Yesu akamjibu akamwambia, amin nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Amen. Tutulie tuombe. Mungu uliye mtakatifu sana, Jehova, mfalme wa wafalme, Mungu unayeishi na kumiliki na kutawala, tazama katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Uhimidiwe kwa ajili ya Ijumaa hii ajabu, Ijumaa ya pekee ya mwaka huu, na umeliita kanisa lako na watu wako walio wengi mno kuijia nyumba hii inayoitwa kwa jina lako. Sasa useme nasi, useme na kanisa lako, useme nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu, useme nasi tukusikie. Ulete mafunuo ya waziwazi katika maisha yetu, uguse mno maisha yetu ya Bwana, utupe majibu ya yale magumu tunayejiuliza kila siku itwapo leo. Tunazinyamazisha roho zote za mpinga Kristo na kila fedheha na mamlaka za giza zinyamaze kimya kwa damu ya Yesu inenayo mema. Sasa unamruhusu mtumishi wako kunena mahali hapa, ulibariki neno lako katikati yetu, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mabibi na mabwana, ujumbe wetu maalum sana katika Ijumaa hii kuu, Ijumaa hii ya mwaka huu wa 2017, unabii wa kipekee katika maisha yetu ambao Mungu amependa kanisa lake jioni hii tuweze kutafakari pamoja. Ujumbe wetu wa mahubiri unasema utambulisho wako sahihi. Utambulisho wako sahihi au utambulisho sahihi, au tungeweza tukasema anwani yako, anwani yako. Na Mungu atatupa nafasi ya kudiscuss mambo machache hapa ya kitheolojia. Utambulisho wako sahihi, utambulisho sahihi katika maisha yako, address yako. Hii inatokana na kibao alichoandika Pilato, akaiweka anwani juu ya kichwa au juu ya msalaba. Msalaba katika historia ya theolojia, wale majambazi wawili walisulubiwa kwenye misalaba yenye T, alama ya T. Hii hapa juu haikuwepo. Hii hapa juu kwenye msalaba cross, naizungumzia hapa, hii haijakuwepo, ilikuwa ni T, na hii T ilikuwa inasaidia kugongea mikono ya misumari hapa na miguu huku. Kwa hiyo ilikuwa T, hiki hapa hakikuwepo. Lakini hii ya hapa juu iliwekwa kwa ajili ya kuweka anwani. Pilato akaweka anwani juu ya msalaba wa Yesu na akaandika anwani, Yesu Kristo mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo usiku huu na jioni hii ya leo tunatafakari ya ujumbe wa neno la Mungu unaosema anwani yako, your true identity, anwani yako sahihi, true identity. Mabibi na mabwana, hapa kuna mambo ya msingi ambayo tungependa kutafakari kwa pamoja, hata kabla sijahubiri, lakini nataka kufundisha mambo machache hapa Japokuwa leo nitahubiri zaidi kuliko kufundisha. Kile ambacho nataka kukiangalia hapa ni anwani sahihi katika maisha yetu na changamoto tuliyo nayo juu ya anwani sahihi. Na tuna mambo machache hapa ya kimsingi matatu ya kitheolojia, theological discussions za mambo matatu ambayo tutapenda kujadiliana hapa, mambo ya msingi ya kitheolojia matatu katika neno hili ambalo nimesoma. Jambo la kwanza ni vita ulionayo katika maisha yako. Vita kubwa mwanadamu alionayo duniani ni ya kutunza identity yake, kutunza utambulisho wake sahihi. Na inawezekana usijue ya kwamba mapambano ulionayo makubwa ni ya kutunza address yako, anwani yako. Kilichomuua Yesu ni anwani. Kilichomletea fitina ni pale aliposema tu mimi ni mwana wa Mungu, na true identity yake ndio hiyo. Halo, punga mkono wako pamoja nami. Wayahudi hawataki Yesu azungumze juu ya true identity yake. Hawataki aseme ni mwana wa Mungu. Hata mpaka leo bado dunia inapiga kelele kwamba Yesu si mwana wa Mungu. Na kuna imani za watu dunia nzima, maelfu na mamilioni ya watu, mamilioni. Ukimuuliza imani yako, anasema Yesu si mwana wa Mungu. Anapambana kukataa anwani. Na dunia nzima watu hawa wapo wametapakaa kila mahali, na ninyi mnawajua, na wengine ni majirani zenu. Ukiwauliza imani yako ni nini? Yesu si mwana wa Mungu. Anakataa anwani. Kilichomuua Yesu msalabani ni anwani. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke mpaka afe hapa duniani, vita aliyokuwa nayo ni kupigania anwani yake. Ahimidiwe Mungu kwa sababu iliyoandikwa imeandikwa. Kama tunapenda kumpigia Mungu, pigie Jehova makofi ya shangwe, haleluya. Ninajua umesoma Biblia mara nyingi sana juu ya neno hili, lakini nataka nikuingize kwenye darasa la theolojia ambayo hukuwahi kuingia tangu unazaliwa, na mambo ambayo sikio alikuwahi kusikia au jicho alikuwahi kuona juu ya anwani yako sahihi. Na hata baada ya mahubiri haya tutakuwa na maombi ya kurudisha anwani sahihi katika maisha ya watu, kwa sababu ni vita. Anwani sahihi, utambulisho sahihi. Narudia tena kusema taratibu, vita vya mwanadamu alivyo navyo. Ukiona unapigana na watu duniani tangu unazaliwa mpaka mauti, ni kupambana na anwani yako. Na shetani anataka kuiondoa anwani yako sahihi, akupachike anwani ile. Anaweza kukupachika anwani ya changudoa, teja, cha pombe ya kwako, lakini tunataka anwani sahihi. Mabibi na mabwana, hapa nataka kuzungumza juu ya Yesu wa Nazareti. Ukumbuke ni mwana wa Mungu na ni Mungu. Alizaliwa na Bikira Maria. Hakuzaliwa na mwanadamu kwa mbegu ya kiume. Alizaliwa na Mungu mwenyewe kwa nguvu ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Aliishi duniani, lakini mapambano mpaka siku hii ya Ijumaa inafika, anavuliwa nguo mbele ya kadamnasi, anapigiliwa misumari, anapigwa mijeledi. Mapambano yalikuwa ni kuiondoa anwani yake. Israeli. Biblia inasema katika mistari tuliyosoma, hata baada ya Yesu wakampiga, baadaye wakamsulubisha, na akiwa juu ya mti bado kuna wanaume na wanawake wanaendelea kufuatilia maisha yake. Biblia inasema Pilato akaenda akaandika kibao. Kwa nini Pilato anaandika kibao? Wale Wayahudi walichukua majambazi wawili, mmoja upande wa kuume, mmoja upande wa pili wa kushoto, ili kuondoa true identity yake. Kila mtu akipita hapo Galilaya, akipita kwenye fungu la kichwa, mahali aliposulubiwa ni mlimani, ili kila mtu akimwona aseme majambazi wale pale wamesulubiwa. Sasa nataka niende taratibu. Ukisikia mchungaji Kimaro nikisema nimevurugwa, usifikirie ni mimi nimevurugwa peke yangu. Alianza kuvurugwa Yesu. Sasa kama mwana wa Mungu amevurugwa na mchungaji wako Kimaro amevurugwa, mimi sijui wewe umevurugwaje. Ukijitia mstaarabu wa poda, jina la Bwana libarikiwe. Lakini kwa hakika najua kuvurugwa umevurugwa. Dunia hii mbaya. Wakamshika Yesu wakamvuruga, wakamchanganya na majambazi wenye kesi ya mauaji nyingi, watu waliofanya mabaya, alafu wakamweka katikati. Ni Wayahudi, Mafarisayo, Masadukayo na makuhani, wakamweka katikati ya majambazi ili wale watu wakimuona wasijue Yesu ni yupi na majambazi ni wapi. Kwa maana nyingine ni kupambana na anwani yake completely isiwepo. Ukianza biashara ukiwa hauna kitu cha kufanya, watu watafurahia. Anza kuchakarika kama unataka kutengeneza anwani, wamekujia. Ukiwa hauna cheo kazini, hakuna mtu mwenye kuhangaika na wewe. Ukipandishwa, wamekujia. Wanachojaribu kuangalia ni kukuletea confusion na uwe total confused, ushindwe ni kitu gani cha kufanya. Ukiona majuu wanapambana na anwani yako, ukiona wanakusema watu wanapambana na anwani yako. Na mimi nataka nikwambie, maisha ya mwanadamu ya kupambania anwani, even death, tunaye aliyeshinda katika adresi sahihi, na mimi najua ya kwamba atakushindia. Hebu nisaidie kumpigia Jehova makofi ya shangwe. Haleluya! Nisaidie kuwashika watu wawili watatu, waambie anwani sahihi. Tena mwambie anwani yako. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii siku hii ya Ijumaa ambayo mbingu zilimtetea Yesu, zikaweka anwani sahihi juu ya kichwa chake, hata kama Wayahudi hawakutaka, hata kama Mafarisayo hawakutaka, lakini Pilato akaenda akaandika kibao. Sijui nani alimwambia andike kibao, lakini najua ni mbingu zinazosimamia anwani ya mtu haitaharibiwa. My God! Mbingu zikasimama. Pilato akaingia ndani, akaenda akaandika kibao kwa herufi kubwa, kwa lugha tatu, Kiyunani na Kiebrania na Kigiriki. Akaandika pale, akaziweka anwani kwa Kiebrania, kwa Kirumi na kwa Kiyunani. Na Kiebrania, Kirumi na Kiyunani. Lugha tatu. Lugha tatu ni ukamilifu. Kwa taarifa yenu ambao hamjui historia ya lugha ya Biblia. Lugha tatu: Kiebrania, Kiyunani na Kirumi. Ikaandikwa kwa lugha tatu ili kila mtu atakayesoma aelewe ya kwamba Wayahudi wamemvuruga tu.
Lakini true identity yake, address yake, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. My God. Hallelujah. Kila atakayesoma aisome. Wasiojua Kirumi, wanaojua Kiebrania wataisoma Kiebrania. Wasiojua Kiebrania na wanajua Kiyunani wataisoma Kiyunani. Katika lugha tatu za kimataifa ambazo zipo hapo zimekamilisha katika lugha zote, ya kwamba yeye asomaye na afahamu ya kwamba ni Yesu Kristo Mnazareti, mfalme wa Wayahudi, ndiye aliye katikati. Huyu huku jambazi, huyu huku jambazi, lakini huyu aliyeko hapa katikati ni Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. My God, ungenisaidia kumpigia Jehova makofi. Haleluya! Usifikiri ilikuwa ni jambo dogo. Kumbe fitina yao tangu wanapigana nayo ni kuiondoa anwani yake, ni kuiondoa address yake. Na ndicho tunachofundisha katika maisha. Mara nyingi nimesikia nikizungumza hapa juu ya religious economy, nikizungumza juu ya identity crisis, msukosuko wa kiutambulisho, na ndicho kitu ambacho watu wengi wanaishi nacho hapa duniani. Unaweza ukaishi maisha ambayo utambulisho wako sahihi umeondolewa, na hata mapambano ulionayo ni mapambano ya kukuondoa kwenye utambulisho wako sahihi. Huna kitu kingine kibaya, ni kukuondoa kwenye utambulisho wako sahihi, na ndicho mapambano ambayo Yesu alikuwa nayo. Usifikiri ni mapambano madogo, ni mapambano makubwa sana. Hiyo adresi yako ya kuitwa Mrs. fulani, kuna wifi yako halali halali anataka kuondoe kwenye hiyo Mrs., sijui uitwe nani. Kuna watu hawataki kusikia ukiitwa Mr. fulani. Kuna watu wasiotaka kuitwa baba fulani. Kuna watu wasiotaka kusikia ukiitwa mfanyabiashara. Yaani wanaumwa na tumbo, hawataki. Kuna watu wasiotaka mwito wachungaji, yaani mchungaji mado, tumbo linamkata, hataki. Anataka badilisha anwani yako. Inawapa gharama ya kwenda Kigoma mwisho wa reli, inawapa gharama ya kwenda Chichipa Malawi, inawapa gharama ya kwenda Sumbawanga, wanakutana na mchungaji Magwaya akiwa ameokoka huko. Inawapa gharama ya kwenda kutambika, inawapa gharama ya kukaa vikao kwenye organization inayofanyia kazi, inawapa gharama ya mtu mzima anakufikiria, ana digrii tatu, akiamka hawazi chochote, anakuwaza wewe, nitamfanyaje huyu mtu aharibikiwe kisaikolojia? Na mwingine anashindwa kuvumilia, anakuita ofisini, anakuambia I will deal with you. Ninaapa kama Mungu ameniweka kwenye ofisi, nitahangaika na wewe. My dear friend, walihangaika Wayahudi wakashindwa, hata wewe hautaweza. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa? Biblia inasoma inaniambia Pilato alipoandika kibao, aliandika tu kwa sababu ni Roho wa Mungu alimshuhudia ndani yake ya kwamba hawa watu wamemvuruga Yesu, na kwa kweli amevurugikiwa, ametengenezewa kashfa imemfiti kama suti ya Japani. Tuulizane sisi ambao ni mabingwa wa kushuzishiwa makashfa, unavalishwa kashfa inakukaa ili anwani yako isijulikane. Mkono wa Mungu ule ule aliyouona Danieli ikiandikwa kwenye ukuta, aliyouona ule kitanga cha Jehova. Nawaambia kuna mkono wa Mungu utakaoandika address jamani, wale wanaozifuta upo mkono wa Jehova ambao utaziandika Mfalme akaandika kibao, Yesu Kristo Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Wakachefukwa roho. Ukiona unaweza kufikiria ni maneno machache sana, lakini waliondoka wanaume na ndevu zao, Wayahudi, wakuu wa makuhani, maliwali, wakuu wa mji, watu wote Yerusalemu nzima wameenda wapi? Magogoni Ikulu. Ni very authoritative person. Ni watu wanaoweza kuingia Ikulu na rais asiseme chochote bila kuuliza appointment. Usifikiri watu wanaoifuta anwani yako ni hohehahe. They are very serious. Very authoritative person. Watu ambao wana mamlaka. Wakamwambia rais, unakwenda kuhutubia, unakwenda kwenye mbio za mwenge, hutoki. Tuna neno. Kakutuma nani kuandika kibao? Jamani, imeandika tu kibao. Akamwambia, usingeandika direct mfalme wa Wayahudi, ungesema yule aliyejiita mfalme wa Wayahudi. Mbingu zikashika kinywa cha Rais Pilato, akamwambia, niliyoyaandika nimeandika. My God, my Lord. Sijui kama kuna washindi hapa, hebu mpigie Jehova makofi ya shangwe. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie yaliyoandikwa yameandikwa, yaliyoandikwa yameandikwa. Mabibi na mabwana, na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii nasema kila anwani ya kwako ambayo iliandikwa tangu umezaliwa, iwe kuna watu, iwe kuna mapepo, iwe kuna laana ambayo inaondoa yaliyoandikwa Spika wa bunge akasema, Mheshimiwa Rais, unaonaje kama ungebadilisha hati ya maandiko? Mwanasheria mkuu wa serikali akasema, na kisheria kwa mujibu wa katiba haikupaswa uandike wewe, angepaswa kuandika ofisi sijui ya mwanasheria wa serikali mambo ya katiba ya nchi. Pilato akamwambia, niliyoandika nimekwisha kuyaandika. Yeye ni mfalme wa Wayahudi. My God, my Lord. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa? Ninataka kuhubiri kidogo hapa. Ninasema kama kuna mambo ambayo umevurugwa, Yesu Kristo ataandika anwani sahihi hapa. Kuna nguvu ya madhabahu hii ambayo inaandika anwani sahihi. Wako wapi watu ambao wananielewa hapa, wanaosema iandikwa anwani sahihi? Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, haijalishi umevurugwa kielimu, haijalishi umevurugwa na maisha. Wako wapi watu ambao wanasema nimevurugwa, lakini Jehova ataiandika anwani yangu kwa usahihi? Wako wapi watu ambao wanasema naiandikwa kwa usahihi? Nasema tena, pokea. Jesus. Inawezekana kuna mapepo yalipambana na wewe tangu unazaliwa. Inawezekana kuna majini mahaba yameingilia hata maisha yako yakapotea. Inawezekana kuna hasara ambazo umepata katika maisha yako. Ungekuwa una anwani ya kuitwa fulani, pengine ulikuwa uanze na initial ya dokta au profesa au bilionea au mchungaji au mhubiri au mwinjilisti au mwalimu. Kuna mahali ambapo anwani yako ilivurugwa. Yule Yesu aliyeandikiwa anwani mpya ikawekwa juu ya kichwa chake, na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii kwa kitanga cha mkono wa Bwana na iandikwa anwani sahihi. Ninaandika kwenye paji la uso wako, ninaandika kwenye vitanga vya mikono yako, na iandikwa. Wako wapi watu ambao wanasema na iandikwa Nisaidie kutoa unabii kwa watu walio watano. Waambie naiandika anwani sahihi kwako. Waambie ninakutakia anwani sahihi kwenye biashara yako, iwepo anwani sahihi. Hautakuwa mtu mwenye balaa, hautakuwa mtu mwenye mikosi, hautakuwa mtu wa kupoteza, hautakuwa mtu ambaye umeandikiwa umefeli au umefulia. Ninaiandika anwani sahihi kwenye biashara yako, anwani sahihi kwenye huduma yako, anwani sahihi kwenye familia yako, anwani sahihi. Yaliyoandikwa yameandikwa. Piga makofi, sema haleluya. Wengine watakuona baada ya ibada hii, waliokwisha kukufunga na uchawi, wakijua biashara yako imefulia, wale waliokuletea mambo ya psychological torturing, umekuwa tortured psychologically kwa sababu ya maneno ya kusingiziwa, bado watakuona upo, halafu watauliza hivi mulifanyaje? Waambie iliyoandikwa imeandikwa. Mabibi na mabwana, ninasikia kuhubiri jioni ya leo. Wangapi wanasema mhubiri, leta neno la Bwana? Ninasikia kuhubiri jioni hii ya leo, ninasema yaliyoandikwa yameandikwa, na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, ninakuambia kile ambacho wabaya wako walipanga kukiondoa, vikao vya siri au vya wazi vilipangwa kuviondoa. Ninasimama kwenye madhabahu hii, haijalishi umevurugwa, uko katikati ya magonjwa na umaskini, uko katikati ya kufilisika na kuwa kichaa, uko katikati ya mambo mengi, upande huu kuna vurugu, upande huu kuna vurugu, juu yako ninaandika anwani sahihi. Wako hapo watu ambao wanasema naiandika anwani sahihi, ninaiandika anwani sahihi leo. Kwenye kampuni yako iandikwe anwani sahihi, kwenye familia yako iandikwe anwani sahihi, kwenye maisha yako iandikwe anwani sahihi. Wako wapi wapiganaji hapa wanaosema niko kwenye ibada hii katika Ijumaa ya leo, iandikwe anwani sahihi. Piga makofi, sema haleluya. Kama ungeniuliza leo, nimetumwa nini msharika wa Kijitonyama, ningekuja kusema nimekuja kuandika anwani sahihi kwenye maisha ya watu. Kiuchumi umevurugwa, kifedha umevurugwa, kibiashara umevurugwa, kiroho umevurugwa. Kwa nini? Tangu unazaliwa umepigana na vita vya kuiondoa anwani yako. Watu wengi hawataki ukae hapa Dar es Salaam, wanataka urudi nyumbani. Yaani ile anwani kwamba huyu anakaa Dar es Salaam, wanataka isiwepo. Huyu anafanya biashara fulani, watu hawataki uwepo. Mapepo hayataki, mizimu haitaki, marafiki zako wanakuita shosti, hawataki. Dunia ina mfuko na nguvu kubwa ya kuondoa identity. Kama kuna watu mnaonielewa, mnielewe hivi. Fikiri dunia imepoteza utambulisho mpaka wanaume kwa wanaume hawajui mke ni yupi, mume ni yupi, wanaoana wanaume kwa wanaume. Marekani, Ulaya, masomo huko mnakofikiri kuna watu wamesoma mashoga, homosexual. Kwa nini? Anwani sahihi imekuwa destroyed katikati ya watu. So powerful. Ni jambo kubwa linaloongea. Kama mtu aliye mwanamke anaweza kushindwa kujielewa identity yake, kama mwanaume anashindwa kujielewa identity yake, dunia imeshindwa kuelewa identity. Amerika, sijui wapi, Ulaya wapi, kote huko vurugu tu. Ni tamko la Dodoma la wachungaji wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri, wanasema hatukubali ushoga. Full stop. Even no discussion. Kama kuna ufadhili wa Marekani au wa Wajerumani au wa Waingereza ambao wanatuletea kwa masharti ya ushoga, we don't need any discussion. Hii sio kitu cha kudiskasiwa kwenye kanisa la Kilutheri.
Ni confusion ya identity. Kwa hiyo usifikiri naongea jambo dogo sana, naongea jambo kubwa mno ajabu, ya kwamba watu wamepoteza utambulisho sahihi, na nguvu ya kukuondoa kwenye utambulisho wako sahihi ni mkubwa sana, ni mkubwa mno. Lakini hapa anasema hivi, kuna mfumo, kuna wakati, kuna siasa, kuna utawala, kuna maongozi, kuna hali ya sayansi na teknolojia, kuna mifumo mikubwa na mifumo ya mataifa mbalimbali yanaweza yakawa sababu ya kuondoa utambulisho wako sahihi. Na una vita kulinda utambulisho wako sahihi. Kuna umaskini umeondoa utambulisho wako sahihi, kwa sababu umekosa tu ada, ungekuwa profesa. Mapepo, wachawi, unaposikia mtu ameibiwa nyota, mtu ametupiwa balaa, kismati chake kimeondolewa. Mtu mmoja nilimwombea nikakuta ya kwamba anatembelea kisogo, yaani kisogo ndio kiko mbele na uso uko nyuma. Tunamfanyia maombi ya kufunguliwa, amekosa kibali maisha yake yote. Yale mapepo yamesema tulishageuza sura yake, anatembelea kisogo. Kwa hiyo kisogo ndio kiko mbele, uso uko nyuma. Akienda mahali haolewi. Dada mzuri mzuri, Mungu kaumba mpaka nyumba, anwani yake, anatembelea kisogo, sura imegeuzwa, anaishi katika anwani isiyokuwa ya kwake. Unaweza ukaendelea kuwa mpangaji, kumbe wewe ni mwenye nyumba uchu. Kumbe umepanga uswazi. Nisikutaje maanake ndio kweli. Kumbe mwenye nyumba Masaki, kibarua, kumbe anwani yako sahihi executive director. Mazingira yaliyomzingira Yesu yakamng'ang'ania mpaka akampiga misumari ya inchi 6, na hata baada ya kupigwa misumari ya inchi 6 wakaweka majambazi wawili kuleta confusion. Hata baada ya hapo bado wanamfuatilia, kimeandikwa kibao, hawajatulia, bado wameenda tena kwenda kumwambia Pilato, ondoka, ondoka. Ninasimama kwenye madhabahu hii kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe, ninawatangazia ninyi wote mpaka kule nchi, anwani yako yaliyoandikwa kwenye maisha yako yameandikwa. Kama kuna mapepo ya riba, tunasema rudisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu ambao wananielewa hapa? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie yaliyoandikwa yameandikwa. Usifikiri umepoteza muda, hata kama haujasoma, yaliyoandikwa yameandikwa. Hata kama unafikiri umefulia, yaliyoandikwa yameandikwa. Yale ulioandikiwa tangu unazaliwa, acha akapate kurudi kwenye maisha yako. Wako wapi watu wananielewa hapa ambao wanaweza wakapiga makofi ya shangwe na vigelegele? Piga tena haleluya! My God, my Lord. Wale waliokuwa wanafuatilia maisha yako, wanaofikiri umefulia, anwani yako imeondolewa, haijalishi walikwenda kuifutia kusini ya Zanzibar, tunairudisha usiku na jioni ya leo. Wako wapi watu wanaopokea? Nasema tena pokea, nasema tena pokea. Watakuuliza jambo moja, tulifikiri mwaka wa 2017 ni mwaka wako wa mateso, imekuwaje? Nisaidie kuambia kwa maneno mafupi, yaliyoandikwa yameandikwa. Oh! Kuna watu wanasema fulani hata kaolewe. Nataka nikwambie Ndiyo, yaliyoandikwa yameandikwa, yaliyoandikwa yameandikwa. Mwenzenu nilivurugwa. Magwaya alikuwa anasema mchana asubuhi hapa nikasikia kulia machozi, nilivurugwa. Mchungaji huyu hafai, feki, balaa zote. Yaliyoandikwa yameandikwa, yaliyoandikwa yameandikwa, yaliyoandikwa yameandikwa. Nikiwa kwenye majaribu, nikiwa kwenye mapito, ninalia, namwambia Yesu, mbona wamenivuruga namna hii? Yesu anamwambia sio, haukuvurugwa peke yako, tulivurugwa wengi. Hata mimi upande huu aliweka majambazi, upande huu akaweka majambazi, lakini mbingu ziliweka kibao, my God, my Lord. Na mimi ninasema una madeni upande huu, una magonjwa upande huu, una mateso upande huu, ninaiandika anwani yako sahihi, bado maono yako yako pale pale. Wako wapi watu wanaosema maono yangu yako pale pale? Umevurugwa na watesi wako, bado maono yako yako pale pale, bado maisha yako yako. Wako wapi wanaopokea? Nasema tena pokea, nasema tena pokea, nasema pokea. Piga makofi, haleluya! Umevurugwa na wakati mbaya, umevurugwa na umaskini, umevurugwa na magonjwa, umevurugwa na madeni, umevurugwa na hasara. Wewe si peke yako ulivurugwa, alivurugwa kwanza Yesu, lakini kibao kiliwekwa. Na mimi ninasimama, moyo wako uliovurugwa, mawazo yaliyovurugwa, biashara iliyovurugwa, kampuni iliyovurugwa, maono yako uliyokuwa nayo, mbingu zinarudisha jioni ya leo. Ninaandika tena, wako wapi wanaopokea? Naandika kwenye kiganja cha uso wako, kiganja cha mkono, paji la uso, kwenye nyayo za miguu yako, na iandikwe kwa upya, na iandikwe kwa upya. Wako wapi washindi hapa? Nisaidie kupiga high five kwa watu wawili watatu, waambie anwani imeandikwa kwa upya. Haya, ya, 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 ya. Nami ninasimama kwenye madhabahu hii, nasema wataisoma Waebrania, wataisoma Warumi, wataisoma Wayunani, wataisoma. Haya, ya, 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 ya. Wanyakyusa wataisoma, Wachaga wenzako wataisoma, Wanyaturu wataisoma, watu wa Iringa wako wapi wanaopokea? Wahehe wataisoma, kwa lugha ya nyumbani kwako wataisoma, wa nyumbani kwako wataisoma. Wako wapi wanaoelewa hapa? Piga makofi, sema haleluya. Wataisoma anwani, kuisoma wataisoma. Ningekuwa ninaandika kaka, ningewapatia kaka moja tu. Anwani mtaisoma, na ukiisoma hauhitaji tafsiri, utaisoma kwa lugha ya kijijini kwenu. Unajifanya Kiingereza hujui, utaisoma Kiswahili. Unajifanya Kiswahili hujui, utaisoma Kisambaa. Unajifanya Kisambaa hujui, utaisoma Kinyakyusa. Unajifanya Kinyakyusa, utaisoma Kinyakyusa, mwisho utamaliza kusema kyala nunu ndaga fijo, kyala nunu ndaga fijo. Aya, wako wapi wanaosema? Nasema pokea, nasema pokea. Wako wapi watu katika ibada hii wanaosema mchungaji, ninaandika anwani sahihi, ile anwani iliyoandikwa na Pilato, iliyoandikwa siku hii ya leo, iliyoandikwa Itasoma anwani katika lugha tatu, itasoma katika ukamilifu wake. Na sisi kwenye ibada hii tuna shughuli moja, anwani yako lazima isomeke, anwani lazima isomeke. Kwenye duka lako umeandika saluni, lazima isomeke, watu waje hapo kuja kuchukua bae kama lazima kwenye maduka anwani isomeke. Usharika wa Kijitonyama anwani inasomeka, lazima isomeke. Kwa mabinti lazima isomeke, kwa vijana lazima isomeke, kwa wababa lazima isomeke, kwa wamama lazima isomeke. Wako wapi watu wanaosema acha anwani yangu isomeke? Kuvurugwa umevurugwa, lakini tunairudisha kwa jina la Yesu, tunairejesha kwa jina la Yesu. Wapo watu pamoja nami hapa ambao walianzisha makampuni yenye majina, walikuwa wana kazi mpaka hawana mahali pa kufanya, lakini ghafla anwani imebadilishwa. Umevurugwa na madeni ya benki, umevurugwa, hauendi, hakuna kitu unafanya kinafanyika. Hii ngoja nisimamie hapa kwenye mamlaka ya mwisho. Ninatangaza kutoka madhabahu hii na iandikwe kwa upya. Wako watu wanaopokea, nasema tena pokea, na iandikwe kwenye maisha yako, na iandikwe kwenye kampuni yako, na iandikwe kwenye familia yako, na iandikwe. Wako watu wanaopokea, nasema pokea, nasema tena pokea. Piga makofi, sema haleluya. Kwenye familia kulikuwa mambo yanaenda. Kwenye familia yenu, nyumbani kwenu, unajijua kulikuwa kuna blessings. Hata baba yako na mama na babu, kulikuwa kuna ubishi kwenye familia. Ghafla kumepitia jangwa kama jangwa la Sahara, jangwa kama la Arabuni. Baraka zimehama, anwani imebadilishwa, kunaitwa majina ambayo si Mungu aliyemrudishia Yesu kibao, na mimi kwenye madhabahu hii nairudisha kibao. Mapepo hayatakuzuia, wanaokuchukia hawatazuia, maadui zako hawatakuzuia, wasiokutaka kwenye familia hawatazuia, wafanyakazi wenzako hawatakuzuia. Yaliyoandikwa yameandikwa, na iandikwe kwenye ulimwengu wa roho, na iandikwe kwenye ulimwengu wa mwili, na iandikwe juu ya anga, na iandikwe kwenye ardhi unayokanyaga leo, na iandikwe, na iandikwe, na iandikwe, na iandikwe. Haleluya! Tafakari kwa kina, ni watu wangapi pale mtaani kwenu, majirani zako wanatamani utembelee bodaboda, si una gari wewe? Hawataki kuiona, wanausoma mpaka umetembea kwa mguu. Sasa yule alikuwa na gari zamani, sasa hivi anatembea kwa mguu. Yule alikuwa na nyumba imeuzwa na benki. Yule alikuwa anamiliki nyumba mbili tatu, siku hizi kafulia. Yule alikuwa na biashara fulani, siku hizi kafulia. Hafulii mtu hapa. Ile nguvu ya madhabahu iliyoandika anwani kwa sahihi na iandikwe kwa jina la Yesu Kristo. Angalia nguvu inayokusukuma kutoka kwenye ndoa. Ninyi wamama mlioko hapa, angalia ni nguvu inayokusukuma kutoka kwenye ndoa. Usifikiri mume wako ni mbaya. Anwani. Nisaidie kumwambia jirani yako anwani yako. Unajikalia tu kufanya vituko. Wanaume ambao mnataka kukimbia kwenye ndoa zenu, usifikiri mke wako ni mbaya, ni anwani yako. Na hiyo unataka ichomolewe mpaka upachikwe na maradhi ya kufa, ubadilishwe kabisa kuitwa hayati, marehemu. Ndicho shetani anachokitafuta. Usifikirie ni rahisi kiasi hicho. Hizo hasira na vinyongo ulivyo navyo sio vya kwako, ni anwani yako inataka kuondolewa. Iliondolewa haraka sana anwani ya Adam Bustanini ya kuishi milele. Iliondolewa haraka sana anwani ya Adamu ya kukaa pamoja na Mungu. Iliondolewa haraka sana anwani ya Adamu ya kuishi milele, akapewa adresi ya kufa. Iliondolewa upesi. Sijui kama kwenye maisha yako umewahi kukaa ukajua kazi kubwa ulionayo maishani mwako. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa maana huko ndiko itokako chemchemi ya uzima. Usifikiri moyo ni kitu kingine, ni anwani. Ukiolewa tunza anwani yako. Ukiwa mzima tunza anwani yako. Ukiwa unafanya kazi tunza anwani yako. Ukiwa unafanya biashara tunza anwani yako. Umekopa mkopo benki, unajua watu wamevurugwa sasa. Pale Kariakoo, nimekuwa mchungaji wa Kariakoo miaka 8. Unafika dukani unasinzia. Mtu anauliza, nguo hii bei gani? 50,000. Huyo nani bado ataendelea kuitwa mfanyabiashara wa Kariakoo? Kidogo atakuwa mama ntilie wa maeneo ya huko kwenye site za kule mbele. Kidogo amesogea mbali zaidi. Alafu mwingine anafanya biashara, mteja anakuja na hebu nionyeshe na hiyo pochi hapa. Na umezidi kuuliza uliza. Biashara za Watanzania. Ukifika hotelini watu waliopoteza adresi sasa. Kibao kipo ni hoteli, vyakula vyote vinapatikana. Fika sasa. Mpaka uulize chakula kipo? Wanakuambia ndio. Tena ndio anakujibu, anaondoka zake na shughuli zake nyingine. Baadaye kidogo watamfuata tena kwenda kuuliza chakula cha aina gani, kwani unataka nini? Huyo anadaiwa CRDB. Akimaliza anakula, labda anataka ugali wa samaki, anaenda kuagiza ugali wa samaki upikwe. Ukiletwa pale bado anamwekea pale chakula, anaondoka. Anamwambia mpaka iko tena, eti kuna vitu gani vya korongwezi na labda na mishikaki na nini, vipo. Kachumbari, mboga ya majani ipo. Kalete, aenda kuweka hapo. Mwisho anauliza maji ya kunywa, atakwenda kumchukulia, anamwekea hapo. Kutakuwa labda na soda, soda zitakuwa. Juice gani ulionayo? Kwani unataka hivi? Watu wamevurugwa. Labda nataka sijui ya mananasi au nataka ya apple, sijui nataka ya nini. Analeta anaweka. Ashampa vyote. Saa ya kulipa hela sasa. Hakumbuki kwenda kumwambia bili yako ni yule ataka. Jamani, nani anapokea hela? Nani analipa hela? Sasa kwani hapa kulipia hela upajui? Kwenda kule kwa kashia. Kwa nini? Watu wamevurugwa, anwani yao haipo. Ukiona una roho la uvivu, hautaki kujigusa, anwani yako haipo. Umepachikwa anwani ya maiti isiyoweza kujihudumia yenyewe. Wenzako washamaliza shughuli. Jioni hii ya leo na iandikwe kwa upya. Jioni hii ya leo na iandikwe kwa upya. Haleluya! Kwa hiyo nimesema anwani yako itakaa. Na hapa nataka nizungumze kidogo. Mchungaji, tunatamani anwani zenu zikae kama wachungaji. Vita mnavyo, lakini kukaa mtakaa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Unajua wale Wayahudi waliokuwa wanafikiri wanaiharibu anwani ya Yesu ndio imesababisha leo Ijumaa tukutane hapa. Badala ya kuharibu, ilikuwa ni kamati ya kumwezesha Yesu anwani yake ifikie ulimwengu mzima. Na mimi nasema waliokuwa wanafikiri kuharibu, hiyo ni kamati ya kukuwezesha. Wako watu wanasema ni kamati ya kuniwezesha, watakuwezesha mambo ambayo hakuna mahali ambapo ungepapata. Haleluya!
Nilisoma juu ya mwizi, andiko la pili la Luka ambalo nilisoma juu ya mwizi msalabani, majambazi wawili wale wale, mmoja akamwambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, shuka kutoka msalabani utuokoe sisi na wewe. Yesu akawaangalia. Alafu yule jamaa yuko very serious. Jambazi mwingine na jirani wa pembeni akamwambia, hivi sisi tuna hukumu moja, lakini huyu hakufanya dhambi impasayo kufa, lakini sisi tumefanya na tunapokea haki yetu sisi wenyewe, kwa sababu tunastahili kufa kwa namna, lakini huyu sio. Yesu akamwambia jambo moja tu. Yule jambazi akamwambia Yesu, tafadhali Bwana, utakapoingia kwenye ufalme wako unikumbuke. Yesu akamtamkia waziwazi, kwa mamlaka niliyopewa na Mungu mwenyewe na kwa mamlaka niliyopewa na kanisa, leo hii, sio kesho au pengine au huenda, ni uhakika, leo hii utakuwa nami peponi. Tangazo la ajabu sana. Kuna watu wanakufananisha na mazingira ulionayo, na mimi ningetaka nikwambie, usifike mahali ukakubaliana na mahali ambapo wanadamu wamekuweka. Kuna watu wanaweza kuleta umbea umbea, wanakuvunja moyo kwenye kwaya, usije njoo. Mimi nilikuwa na dada yangu mmoja ambaye hajui kususa. Sasa siku hiyo mama yetu alikuwa amesafiri na nyumbani wakamletea fujo kweli, akaenda chumbani, akaenda kalala. Watu wakafanya kazi za kufua, si za garden, si za kusafisha nyumba, za kupika chakula, huku wanamsema. Unajua kwenye familia mtu anaweza kukwamkia watu wakakusema, na huku wamechinja jogoo, wanakuendelea appetite. Na kwa kweli tulimuona yule dada yetu amenuna, amepanda juu kwenda kulala, tukaamini leo katika idadi ya wanaokula jogoo, memba mmoja amepoteza anwani. Tangu asubuhi ana kitu ambacho alikifanya kikauzi familia. Kwa tangu asubuhi wanamshambulia kila mtu akimwembe embe, yeye anakaa. Kiukweli alifanya kitu fulani mistake, lakini sasa tunachompongeza kwenye madhabahu hii ni ujasiri wa kutokubadilisha anwani. Sisi tukaamini mchana hata kula. Tumekata majani ya ng'ombe, tumelisha nguruwe, tumelisha kuku, tumefanya usafi. Yeye kama malkia. Saa ya kula tumepakua, tumeweka mezani, kashuka. Akatuambia kwa kweli ugomvi ulikuwepo kabla ya chakula, na inawezekana ukaendelea baada ya chakula. Lakini katika hili mtaniwia radhi, appetite bado ninayo wapendwa. Unajua namna alivyokuwa amesema na wenzake, na hiyo nyumba tunavyoifahamu ilivyokuwa na ushabiki, tuliamini kwa kweli appetite imekatika. Lakini akapakua ubwabwa, kapakua na vingine, kala kanywa maji ya baridi, kasema nasikia kuongeza. Kwani wewe una roho gani? Akasema jamani, roho zote zipo, lakini hakula haiwezi kunitoka. Na alikuwa pandikizi na mtu. Sema mwili huo haujengwi na tofali jamani, ubwabwa. Na kama ninyi mlinisodoa mkanisema mkifikiri nitaacha kula, poleni na kazi, mimi nakula. Halafu sasa baada ya hapo naomba mgomo uendelee na vyombo muoshe, au mnitake radhi nioshe vyombo. Naambia basi utaosha masufuria yote. Una adabu. Tangu saa zile ulikuwa umejaribu umenuna, saa hizi umeamkia wapi? Na mimi nataka nikwambie, wale waliofikiri wamekusukuma, Uogi, uende saluni, huchani nywele, nini, friend alinikwaza wewe. Uishie hapo hapo tangu leo. Wako wapi watu ambao wananielewa hapa? Mimi nataka akikuacha fulani, kesho unamwendea Ilala, tafuta hata visketi vya mtumba, alafu unapita mbele yake mwenyewe atageuka kuisoma anwani yake. Alafu akimbipubipu mwambie anwani utaisoma, na yaliyoandikwa yameandikwa. Kama alifikiri umevurugwa leo na kesho na kesho kutwa, atasikia mahali imetolewa, tangazo limetokea. My God, my Lord, usikubaliane na mazingira ambayo watu wanataka kukuweka. Kuna mtu ni director wako anataka akufinyange finyange, akuharibu, akuache ukiwa kopo tupu. Kuna kazi unafanya, ofisi unafanya, organization unafanyia, kuna watu wanahangaika na wewe wakufanya chizi. Uonekane huna maana, mpaka ufike mahali ukiweka simu unasahau ulipoweka mpaka utafute nyingine ya kulipia. Hey. Njoo nikuonyeshe, nikwambie kitu. Haujavurugwa kuliko mimi. Yaani wakikuvuruga wajie kwenye uzito wa hali ya juu, mpaka waelewe ya kwamba yupo Jehova anayetenda, yupo Bwana anayetenda. Najua unaweza ukapita kwenye msongo mkubwa wa kibiashara, wa kimawazo, lakini wakati unapita mwambie Mungu, mentality yangu naomba ibaki kuwa fiti. Hili ni jaribu, lakini hapa acha pabaki kuwa fiti, bado nitarudi tena. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Hata kwenye ulingo wa mpira kuna mechi ya marudiano. Kwa kama walikuwahi wakakuwasha magoli ya kutosha. Hivi kuna watu ambao wananielewa hapa? Na mimi ninasimama hapa na kuambia, iwe ni mzazi, hata wazazi wanahusika kubadilisha tu identity ya watoto wao. Huyu anataka kuwa daktari, anataka kuwa mhasibu. Kwa nini? Mwingine anataka kuwa mwanasheria, nenda kawe mwalimu kwa sababu kuna mikopo. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Kwanza mpaka hapa kuna watu wameelewa ya kwamba mpaka ninapoongea hapa uko kwenye vita ya kutunza anwani yako. Wako wapi watu wanaonielewa? Ndipo yule jambazi akamwambia Yesu, utakapoingia kwenye ufalme wako unikumbuke. Yesu akamwambia jambo moja tu, leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Kutoka msalabani, na mimi nataka nihubiri hapa, kutoka msalabani mpaka peponi, kutoka kwenye criminal case, kesi ya mauaji, kwenye hukumu ya mauti msalabani mpaka peponi, kutoka kutemewa mate na kutikisiwa vichwa mpaka peponi. Kwa maana nyingine, neema ya Mungu ya ajabu, my God, my Lord, neema ya Mungu ya ajabu iliyomtoa mwizi msalabani mpaka paradiso. Hakuna mtu amenielewa sasa. Nasema neema ya Mungu ya ajabu iliyomtoa mwizi msalabani mpaka paradiso. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawatangazia ninyi ambao mko kwenye financial crisis, mko kwenye spiritual crisis, uko kwenye msukosuko wa kiuchumi wa kifedha, upo kwenye majaribu, upo kwenye msongo wa mawazo, upo kwenye msalaba, upo kwenye fedheha na fadhaa, upo kwenye masengenyo, umezushiwa, umekatishwa tamaa, umevunjika moyo, una idadi ya magonjwa yaliyothibitishwa na madaktari kwenye mikono yako.
Ile neema, ile neema, ile neema, ile neema. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie ile neema, ile neema iliyomtoa mwizi msalabani. Madeni unayo, magonjwa unayo, shida unazo, upo kwenye hali ambayo ni hard time. Waingereza wanasema very hard time. Ninasimama kwenye madhabahu hii naitangaza ile neema ya Mungu, ile neema, ile neema. Utoke kwenye huo msalaba wa madeni, kwenye msalaba wa magonjwa, kwenye msalaba wa laana, kwenye msalaba wa magonjwa. Wako wapi watu wanaosema ninatoka? Ile neema, ile neema, ile neema, mabibi na mabwana, ile neema iliyomtoa mwizi msalabani ikamfikisha paradiso. Haikumtoa ikamfikisha karibu na paradiso. Haikumtoa ikamfikisha njia panda ya paradiso. Haikumtoa ikamfikisha jirani na paradiso. Haikumtoa ikamwacha njia panda ya kwenda paradiso. Ilimtoa mwizi msalabani ikamfikisha paradiso. Na mimi ninawatangazia jioni ya leo, Mungu akutoe mahali pa mateso, mahali pa confusion, mahali pa fedheha. Yupo atakayeondoa aibu yako jioni ya leo. Yupo anayeondoa aibu ya umaskini, aibu ya magonjwa, aibu ya fedheha. Wako wapi watu wanaosema ni neema ya Bwana? Piga makofi, sema ni neema ya Jehova. Haya, ninayo wa kunitoa. Yale mambo ambayo elimu imeshindwa kukutoa, fedha imeshindwa kukutoa, marafiki zako wameshindwa kukutoa, uwezo wako umeshindwa kukutoa, ipo neema ya kukutoa. Kuna watu walikwenda kulipa, kuna advocate waliendesha kesi ya kuzuia mwizi asiuawe, lakini akauawa. Wale wote walishindwa, ndugu zake walishindwa, fidia zilishindikana. Yesu alimtoa msalabani. Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninasema Mungu wangu atakuokoa hata saa ya 24, hata saa ya 24 bado yeye atakutoa hapo ulipo. Wako wapi wanaotoka? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie hiyo neema ya Jehova, hiyo neema ya Bwana, hiyo neema ya Jehova, hiyo neema ya Mungu wa Israeli, hiyo neema. Mabibi na mabwana, haijalishi dhambi ambazo tumefanya, haijalishi uasi ambao tumefanya, haijalishi dhambi ambayo imenilemea, haijalishi mambo ambayo umefanya kwa mikono yako. Jambazi aliua, hata yeye mwenyewe alijua ya kwamba hii ni haki yangu, lakini kuna Mungu mwenye neema. Inawezekana kuna mistake umefanya kwenye maisha yako, lakini nataka nikwambie makosa uliyofanya, ipo neema kwenye madhabahu hii. Wako wapo watu wanaosema ninaipokea hiyo neema, ninaipokea hiyo neema. Yupo Mungu mwenye neema. Mabibi na mabwana, ninamtangaza Mungu mwenye rehema anayeweza kumtoa mtu kwenye makosa yake, makosa ya wazi, makosa ya wazi ya kufa, lakini neema ya Mungu ikamtoa pale alipo. Ninapenda maneno machache. Nilishawaomba radhi, nikaambia mimi ni mchungaji na hubiri na dunia nzima, sihubiri na watu wachache, wala mahubiri yangu hayaishii hapa kwenye mahema haya ya Kijitonyama, nahubiria mabilioni ya watu dunia nzima. Lakini napenda maneno machache ya lugha ya nyumbani kwetu ya Kichaga cha Marangu yanayosema hivi: ruwachu musalia ichwaga utambafia halamsala bei kaisuta paradiso kwamba kunusu sana hiyo. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa hapa. Wako wapi watu wa Marangu hapa? Ruwachu musalia ichwaga utambafia halamsala bei kaisuta paradiso nipwagwe chukusuta na iwe ilikelikemoke tishika. Aya ya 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 ya. Yaani huwezi kuelewa kile ambacho nimesema. Nasema yule Mungu mwenye neema na rehema aliyemtoa mwizi msalabani akamfikisha paradiso, na ndivyo ambavyo Mungu anapenda kukutoa kwenye mateso yako ufikie mahali pa mapumziko ya moyo wako. Hayo makofi hayatoshi, ungepiga tena.
Haijalishi umetenda dhambi, haijalishi kuna makosa umefanya, haijalishi kuna dhambi za wasiwasi, haijalishi dunia imekuhukumu. Ruatu mosaria, ruatu mosaria, itwalo tamafia hala msalabeni, kaisuta paradiso, nechi sultana fo, nechi sultana iwe, yeye hatakuacha hapo. Yeye aliyemtoa mwizi msalabani hebu nisaidie kumwambia jirani yako, huyo Yesu aliyemtoa mwizi msalabani akamfikisha paradiso, atakutoa kwenye mashaka yako, atakutoa kwenye madeni yako, atakutoa kwenye magonjwa yako. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa? Kama alimtoa mwizi akamfikisha paradiso, na mimi ninasimama hapa nataka kutangaza waziwazi, hiyo neema ya Jehova acha ikutoe ikufikishe mahali fulani. Wako wapi watu wanaosema ninatoka kwenye msalaba? Wako wapi watu wanaosema ninatoka kwenye haya magonjwa, ninatoka kwenye hii dhiki, natoka kwenye hii dhambi, natoka kwenye uasi, natoka? Piga makofi ya shangwe! Haya, ya, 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 ya. Yesu alimtoa mwizi msalabani bila kupitia kwa mchungaji wake wa usharika, bila kupitia kwa mzee wa jumuiya, bila kupitia jumuiya ya Agape, bila kupitia kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, bila kupitia kwa mbunge wala kwa askofu. Ni one way ticket, na ni safari ya leo leo. Na mimi nasimama kwenye madhabahu, na iwe safari ya leo leo, na iwe safari ya leo leo, na iwe safari ya leo leo. Wako wapi wanaopokea? Nasema pokea, nasema pokea. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wanne watano, waambie iwe safari ya leo leo, iwe safari ya leo leo, kutoka kwenye laana yako iwe safari ya leo leo, kutoka kwenye makuzimu iwe safari ya leo leo, kutoka kwenye magonjwa iwe safari ya leo leo, kutoka kwenye umaskini iwe safari ya leo leo, kutoka kwenye mawazo kichaa na iwe safari ya leo. Wako wapi watu ambao wanaweza kupigia Jehova makofi ya shangwe? Piga vigelegele, haleluya! Piga tena. Ni safari ya leo leo. Unaniambia mchungaji, unasemaje? Ningekuuliza ya kwamba huyo Yesu aliyemtoa mwizi kutoka msalabani akamfikisha paradiso anaweza kukufikisha na wewe. Kama alimtoa mwizi msalabani mwenye hukumu ya kufa mpaka akafika paradiso, nataka niseme anaweza kukutoa na wewe kwenye mahangaiko ya kila namna, kwenye msiba wa kila namna. Alimtoa Sara kwenye utasa akiwa mzee aliyekoma kuzaa, tasa mzee, akamtoa Sara kwenye utasa, akampa taifa la Israeli ambalo leo kwenda kuliona inabidi ulipe dola na euro. Wako wapi watu ambao wananielewa sawasawa? Alimtoa Sara, kama alimtoa Sara atakutoa na wewe. Wako wapi watu ambao wananielewa? Kupiga makofi ya shangwe? Haya. Nguvu ya kukutoa msalabani mpaka paradiso always is there. Yaani mawimbi yanapatikana. Internet ya kukutoa kwenye mateso yako yanapatikana. Naambia mchungaji, are you serious? Kulingana na madeni nilionayo na riba na kila kitu, unajua na nyumba yangu imeshakabidhiwa broker wa kuuza. Ngoja nikwambie, yupo Yusufu aliyekuwa gerezani, ni mtumwa wa Kiebrania aliyeuzwa kwa Potifa, ana kesi ya ubakaji ya kumbaka mke wa Potifa aliyekuwa mkuu wa majeshi na waziri mkuu wa nchi. Lakini nataka nikwambie, nguvu ya kumtoa mwizi msalabani mpaka paradiso haikuuliza cheti cha uraia, haikuuliza bunge, haikuuliza udhibiti wa bunge. Alitoka gerezani mpaka akawa waziri mkuu wa nchi. Hakuna uraia, hakuna kura, hakuna jimbo. Wapo watu wanaopokea? Nasema tena, pokea. Hebu nisaidie kuwatikisa.
Shirikishi. Jua lilizama akiwa waziri mkuu wa nchi badala ya Hamani. Yesu alimtoa kwenye msalaba wa Hamani akamvika mavazi ya kifalme. Ni safari ya leo. Ruach Mosaya, Ruach Mosaya, Ichwale utamafia hamsala benga Isusa paradiso. Nilo tu. Wewe umenihukumu, unasema ni kweli alichezea maisha, ni kweli alikuwa anajirusha, yaache yampate. Ruach Mosaya, Ichwale utamafia hamsala benga Isusa paradiso. Neti Yesu atanifikisha na mimi. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa? Huyo aliyemtoa Mordekai, huyo aliyemtoa Yusufu, huyo aliyemtoa Sara, atakutoa na wewe. Yupo Bwana mwenye neema, yupo Jehova. Familia inaweza ikakususa, wakasema huyu mwache, mwache hangaike, alitusumbua. Kubadilika ni leo leo. Kuna watu wamekunyanyasa kwa sababu ya mistake ulizofanya zamani. Watengenezee heshima. Heshima mtu azaliwi nayo. Heshima sio kitu cha kurithi. Heshima haitumikiwi. Heshima inatengenezwa na mtu mwenyewe, na wewe upo kutengeneza heshima. Wako wapi watu ambao wanasema niko kuwatengenezea heshima? Kama watu walikuudhi, amua kuwatengenezea heshima kuanzia ibada hii hapa, kuwatia adabu. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa? Heshima, heshima inatengenezwa. Ukituona tunahubiri tunatembea na mataulo, si kwamba hatujui hedikasho, tunatengeneza heshima. We are very serious. Na tunatengeneza kwa heshima. Kuna baadhi ya watu walitudharau, tuna usomo magwaya wa kuitengeneza heshima mpaka kieleweke kwa jina la Yesu. Wako wapi watu ambao wanaelewa hapa? Nasema tena pokea, nasema tena pokea. Unaniambia mchungaji, kuna mtu anaitwa Mefibosheti, alikuwa kilema cha mguu, ametokea nyumba ya Sauli, alikuwa na laana ya kuuawa, akawa kilema, akawa anakaa nyumbani kwa mtu ombaomba, alikuwa maskini hohehahe. Kuna siku moja ya leo leo Daudi aliuliza jambo hili, je, yupo mtu katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya kiapo changu na Yonathani? Ndipo akainuka Seba akasema, yupo Mefibosheti ambaye ni kilema cha mguu. Ndipo Daudi akamwambia, nenda kamwite Mefibosheti, atakaa kwenye nyumba ya mfalme, atakula kwenye nyumba ya mfalme mpaka maisha yake yote. Aliamka akiwa anakula makombo, aliishia akiwa anakula White House, vyakula vilivyohakikiwa. Ile nguvu ya kumtoa mwizi msalabani mpaka kumfikisha paradiso. Mabibi na mabwana, nafasi haitoshi kuzungumza juu ya Malkia Esther aliyeamka akiwa yatima, akiwa amekunywa uji wa malimao na ndimu. Jioni alikuwa ni malkia. Aliamka akiwa yatima na jioni alikuwa ni malkia katika nyumba ya mfalme. Hakuweza kujipamba, hakuweza kutembea. Mwendo wake ulikuwa akienda kama anarudi nyuma. Mamisi wamejipanga, wanaenda kwa mziki, yeye haelewi stop na haelewi hata step za kwenda. My God, my God. Kwa nini? Yesu aliita punda wa kijijini akaacha punda wa mjini. Si kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Punda aliyempanda Yesu hakuwa punda wa mjini, alikuwa punda wa kijiji cha mbali. Kulikuwepo kuna punda mjini walikuwa wanajua hata step, lakini Yesu anasema punda wa mjini sipandi, nendeni mpaka kijiji kinachowakabili kile cha Makete, nileteni huko punda wa kijijini. Punda wa kijijini ndiye aliyepita, watu wakatandika mavazi yao. Punda wa kijijini hajawahi kuona nguo, ametokea huko Masaini ndani huko Ngaramtoni ya juu, ndiye Yesu alimpanda.
Na mimi nataka nikuambie mpendwa, ni kama punda wa kijijini, Yesu ataniheshimisha, yeye ataniheshimisha, yeye ataniheshimisha, na wewe utaheshimishwa. Wako wapi wanaopiga vigelegele? Haleluya! Time is over. Tunataka kuomba. Nataka niombe na watu wachache waliovurugwa. Sasa kuna watu wameelewa kwamba wamevurugwa kwanza. Simama kwa miguu yako. Nani anajua tu kwa kweli mpaka hapa kama walivuruga Yesu, hawa jamaa wako serious. Unagundua umevurugwa kiroho, umevurugwa kiuchumi, umevurugwa kiakili. Kuna mahali ambapo unapita pagumu, anwani yako imeharibiwa, na tunataka kuandika anwani sahihi kwenye maisha yako. Wengi sana watu wako mpaka kule nje, mpaka kule kwenye jengo la kitega uchumi watu wamesimama. Hamwezi kuja hapa mbele wote, lakini nataka watu wachache wachache wanaosema, mchungaji, Ijumaa hii damu ya Yesu acha iandike anwani kwa upya. Nimevurugwa, njoo, sikuzuii. Ni kuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri.
Heri nikuabudu na uzuri wako, na uzuri wako, na uzuri wako.
Inua mikono yako juu. Jesus, Jesus.
Heri nikuabudu na uzuri wako sasa na milele.
Inua mikono yako, imba kwa sauti kubwa.
Heri.
Hebu inua mkono wako juu. Nataka urudie maneno haya pamoja nasi wachungaji, na urudie kutoka sakafu ya moyo wako. Ni jioni ambayo kibao kiliandikwa, mbingu ziliandika anwani, na tunatamani anwani yako iandikwe kwa usahihi. Kile ambacho Mungu amekusudia kifanyike kwa usahihi kiwepo katika maisha yako. Rudia maneno haya pamoja nami, sema: Bwana Yesu. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako juu ya anwani yangu. Ni kweli nimevurugwa upande wa kushoto na upande wa kulia, nimesongwa na mambo yaliyoondoa anwani yangu. Ninasimama mbele za uso wako, ninatubu na kuungama, yamkini nimekutenda dhambi. Leo ninasimama mbele zako e Bwana, ninaomba rehema Jehova, unisamehe e Bwana. Wewe Paradiso. Nami ninasimama leo, ninajua unanitoa kwenye mateso haya, kwenye magonjwa haya, kwenye misiba hii. Leo ee Bwana, ninaungama na kutubu tena, ninaomba unirehemu, ninalifuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu kwa damu ya Yesu Kristo. Jina langu ee Bwana ulifute kwenye mateso, pale nilipoandikwa na shetani kwenye dhambi na uasi, acha yafutwe leo kwa damu ya Yesu Kristo, na nizaliwe kwa upya. Leo ninabadilisha anwani ya kuzimu, anwani ya mateso, anwani ya msiba, anwani ya laana, anwani za kimapepo, kila anwani za mikosi ambazo nimeandikiwa, ambazo si anwani yangu, pale ambapo nimechanganywa, au kwenye biashara, au kwenye maisha yangu na familia yangu. Leo kwa damu ya Yesu tunaandika anwani sahihi, na iandikwe kwenye mbingu, na iandikwe kwenye ardhi, na iandikwe anwani sahihi, na iandikwe hivi leo, na iandikwe hivi leo, na iandikwe hivi leo, anwani sahihi, anwani sahihi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo ninaiandika kwa watu wa nyumbani kwangu na uzao wangu kwa damu ya Yesu, na iandikwe. Yaliyoandikwa yameandikwa. Mapepo, mizimu, wachawi, watesi na maadui hawataifuta anwani yangu kwa damu ya Yesu. Na iandikwe moyoni mwangu, na iandikwe kwenye mikono yangu, na iandikwe hivi leo anwani sahihi, anwani sahihi ya maisha yangu. Leo ninazivunja kazi mbovu za shetani, mapepo, laana, mizimu, roho za magonjwa, misiba ya kila namna, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuinua sauti yako mbele za Bwana. Hebu endelea kuomba. Unajua ni wapi, pengine ni biashara, pengine ni huduma, pengine ni wanafamilia. Unasikia kuomba kwa machozi. Mwambie Yesu, uliyeachilia nguvu ukamtoa mwizi msalabani na kile kiganja cha Jehova kilichoandika anwani sahihi na iandikwe hivi leo. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana, andika anwani sahihi, andika kwa upya, iandikwe kwa upya, iandikwe kwa upya. Inua sauti yako, piga kelele wala usinyamaze. Omba mbele za Bwana. Jehova Baba, katika jina la Yesu, angalia machozi ya watoto wako e Bwana, angalia msiba ambao wanao katika maisha yao. Nami ninawaombea watoto wako hawa mpaka wako kule nyuma, mpaka pale ambapo sauti hii inafika. Angalia anwani zao ambazo shetani alizichafua, kazi yao imechafuliwa, mipango yao ilichafuliwa, wamepita mahali pagumu, wamekosa utambulisho sahihi. Ninaitoa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, ninaandika kwenye vipaji vya nyuso zao, na iandikwe anwani sahihi, na iandikwe anwani sahihi kwa wababa hawa, anwani sahihi kwa watoto hawa, anwani sahihi kwa vijana hawa, anwani sahihi kwenye maisha yao. Mapepo, majini, mahaba ambao mliandika maanwani ya kuzimu mkawashikilia watu hawa, kila spiritual husband, spiritual wife, haya haya, ninaachilia moto wa Bwana. Mapepo kwa majina yenu, ninaachilia moto wa Jehova, na itoke moto kwenye madhabahu ya Jehova. Kila mapepo, majini, roho za laana, roho za hasara, kila aina ya maguvu ya giza, haya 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 haya, toka toka toka, achia sasa moto wa Bwana, moto wa Jehova, moto wa Bwana, achia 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 mabinti hawa, ndoa za kimapepo, pete za mapepo, navua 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 kila maski ulizovalishwa, kila aina ya matambiko ambayo umetendewa, kila maapizo ambayo yamefanyika, haya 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 Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, tunawabariki watoto wako, onekana katika maisha yao yote, e Bwana, uwafungue watoto wako jioni ya leo. Kila mtu ambaye alikuwa amepewa manuani ya kuzimu, aliyekuwa ameng'ang'anywa kismati na bahati na nyota, tunarudisha maradufu kwa jina la Yesu. Pokea tena kwa damu ya Yesu, pokea tena bahati yako, pokea tena neema ya Bwana, pokea tena kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Baba, asante maana iliyoandikwa imeandikwa, e Bwana. Asante maana imeandikwa kwa upya. Asante maana ni jioni ya kuandikwa Bwana, ni jioni inayoandikwa anwani Baba. Andika kwenye duka hili, andika kwenye mikono hii Jehova, andika, andika, iandikwe kwa upya, iandikwe kwa upya Jehova. Mbingu zikaandike tena kwa upya, ardhi ikaandike kwa upya, maisha ya watoto wako yakaandikwe kwa upya katika jina la Yesu Kristo. Na ijulikane hivi leo ya kwamba anwani sahihi imeandikwa kwa upya kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Baba, wabariki watoto wako, washike na mkono wako ulio hodari, wafunike na nguvu yako ya kimbingu tangu sasa na hata milele. Amen. Inua mikono yako tena, mpigie Yesu makofi mengi tena. Pigie Yesu makofi ya kutosha. Pigie tena. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Nataka nikuombee. Na wachungaji hawa wanataka waweke baraka katika maisha yako. Tulia tu. Naiona nguvu ya Mungu ya ajabu jioni ya leo. Kuna familia, hata kama ni kijiji cha mbali, hata ingekuwa ni Mbarali, hata ingekuwa ni Singida, hata ingekuwa ni wapi, hata ingekuwa kijiji cha mbali ni Dodoma gani, anwani mpaka kwenye kijiji chenu, hata kama iliondolewa na wachawi wa kijijini kwenu, leo tunairudisha hiyo anwani kwa upya, na iandikwe, na iandikwe kwenye familia yenu, na iandikwe, na iandikwe, na iandikwe, na iandikwe, na iandikwe, na iandikwe kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Baba, ninaitwaa damu yako ya thamani, ninainyunyiza juu ya watoto wako hawa, juu ya hii mikono iliyonyooshwa. Tunaandika anwani zao kwa upya, e Bwana. Tunaandika anwani kwenye familia pale walikozaliwa, vitovu vyao vikazikwa hapo. Tunaandika anwani, tunaiambia hii nyumba, tunautabiria huu mji anwani yake kwa upya kwa jina la Yesu. Tunaiambia hii familia, tunaitabiria hii familia anwani iandikwe kwa upya. Tunaitabiria hii kampuni, tunaiambia hii biashara anwani ikaandikwe kwa upya. Tunaiambia hii karama, tunaiambia hii huduma anwani ikaandikwe kwa upya. Tunauambia mwili wako anwani ikaandikwe kwa upya. Hautakufa, hautaitwa marehemu, hautaitwa hayati kabla ya kutimiza maono yako. Anwani yako tunaiandika kwa upya, haijalishi magonjwa ambayo unayo. Baba, tunaandika anwani kwa upya. Andika kwenye mapaji ya nyuso zao, na iandikwe kwenye viganja vya mikono yao, na iandikwe kwenye nafsi na miili na roho zao, na iandikwe katika maisha yao, anwani yao mpya, anwani sahihi, anwani mpya katika maisha yao. Baba, wabariki watoto wako, wafunike na nguvu yako ya ajabu, onekana katika maisha yao yote, damu yako ya thamani kawanenee mema. Naziombea kampuni zilizokuwa zimeshakufa, mipango na maono ambayo yalikuwa ameshakufa. Ninaombea wale ambao wameshapata shida ya kisaikolojia, wenye majeraha ya nafsi, wanaoshindwa hata kusamehe. Baba, ninaandika kwa upya anwani yao kwa upya katika maisha yao. Bariki kampuni zote, fufua biashara zote, fufua kazi za mikono yako. Ee Bwana, fufua kazi zako katikati ya miaka, katikati ya hukumu kumbuka neema, na katikati ya ghadhabu ukumbuke rehema yako. Uwabariki watu hawa ambao nimesema nao na kuwatia moyo kwa neno lako, isiwe bure ya Mungu, jambo jipya likatokea katika maisha yao tangu sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako tukubariki tena. Na ninyi wachungaji msimame hapa madhabahuni, tutamke baraka wachungaji wote wanne.
Tamkeni baraka juu ya watu hawa. Pokeeni baraka wa Bwana. Bwana Mungu awabarikie na kuwalinda. Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana Mungu awainulie uso wake na kuwapa amani. Kwa mamlaka tuliyopewa na kanisa na kwa mamlaka tuliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe, tunaandika anwani yako kwa upya. Tunaitangazia nafsi yako na mwili na roho. Tunawatangazia na maadui zako. Yaliyoandikwa yameandikwa. Iliyoandikwa imeandikwa. Baraka zako zimeandikwa, zimeandikwa. Neema yako imeandikwa, imeandikwa. Kuinuliwa kwako kumeandikwa, kumeandikwa. Uzima wako imeandikwa, imeandikwa. Yaliyoandikwa yameandikwa. Pokea tena neema ya Bwana. Pokea tena baraka za Jehova. Akubarikie Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Waliobarikiwa na waseme amen kwa shangwe na vigelegele. Haleluya! Mungu awabariki. Ninaiona anwani yako. Baada ya ibada hii, kuna watu watakuuliza hivi imekuwaje? Mbona tulikuwa tunasikia habari zako ni mbaya mno? Waambie Ijumaa Kuu anwani iliandikwa kwa upya. Anwani iliandikwa kwa upya. Anwani imeandikwa kwa upya. Kwenye kampuni yako anwani imeandikwa kwa upya. Anwani imeandikwa kwa upya. Sema amen. Amen. Mimi na baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mimi na baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Nina